Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu wetu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Arusha, viongozi wa dini pamoja na malegwanani na wananchi wenzangu, asalamu alaikum. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nani kama mama? Mwambie jirani yako Mama Samia tano tena. Muulize jirani yako, unaweza kushindana na kudra wewe? Mungu akishaamua wewe nani? Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba watu wa Arusha wanakupenda. Watu wa Arusha wanakukubali kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo umeifanya. Najua muda ni mdogo. Mheshimiwa Rais, mimi naomba maelezo yangu niweke kwenye sehemu mbili. Ya kwanza iwe ni shukrani, ya pili iwe ni maombi. Na kwa sababu ni mbunge mwenyeji, nitaomba hii fursa adimu haijirudii tena. Kama Mheshimiwa Rais nipate nafasi ya upendeleo. La kwanza, Mheshimiwa Rais, sisi wa mkoa wa Arusha, hasa wa jiji hili la Arusha, tunakushukuru sana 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 kwa kampeni yako ya Uviko 19. Mheshimiwa Rais, sisi tuliathirika sana na ugonjwa wa korona. Mahoteli mengi yalikuwa hayapati watu, magari mengi ya utalii yalisimama, lakini toka uliposimamia chanjo ya korona, sasa hivi dunia imetuelewa. Tumeona hata Uingereza, Tanzania imeondoka kwenye red list. Mheshimiwa Rais, hilo kwetu sisi watu wa Arusha ni jambo kubwa, na tunaona utalii wameanza kuwa wengi, ikiwa ni pamoja na kwamba ile kazi tuliyoifanya kupitia Royal Tours imeanza kuitangaza dunia. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana, na sisi tutaendelea kuunga mkono kwenye jitihada hizo, na mimi binafsi nimeshachanjwa kwa sababu najua faida na umuhimu wa kuchanjwa. La pili, kwenye shukrani, Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa maendeleo, ukisikia watu wanasema Mama Samia anaupiga, sisi tunao ushahidi. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa barabara, sisi watu wa Arusha umetufanyia mambo makubwa sana. Unatujengea barabara ya lami ya Boma Siala, unatujengea barabara ya lami ya kwenda Kijenge, unatujengea barabara ya lami ya kutoka Mianzini mpaka Ngaramtoni kilomita 18. Mheshimiwa Rais, sisi haya mambo ni makubwa sana. Unatujengea barabara ya lami ya kule Muriet, lakini pamoja na hayo unatujengea barabara ya lami pia ya kilomita 1.2 kwa maeneo ya viwandani kama sehemu ya kuunga mkono Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana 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 kwa kazi hiyo kubwa na kazi nzuri ambayo unatufanyia. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kupitia fedha za Uviko umetupatia fedha kiasi cha bilioni 2.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ili watoto wetu watakaokwenda sekondari kuanzia mwezi wa kwanza mwakani wasipate shida wala changamoto yoyote. Tunakushukuru pia kwa kutupatia Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kupitia fedha za Uviko umetupatia fedha kiasi cha bilioni 2.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ili watoto wetu watakaokwenda sekondari kuanzia mwezi wa kwanza mwakani wasipate shida wala changamoto yoyote. Tunakushukuru pia kwa kutupatia fedha kiasi cha milioni 600 kwa ajili ya kujenga shule ya mfano katika jiji la Arusha. Mheshimiwa Rais, tukisema unaupiga mwingi, tuna ushahidi na tuna uwezo wa kutamba kupita kila mahali kwa sababu matendo yanaongea kuliko maneno. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mradi mkubwa wa maji, mradi wa bilioni 520. Wako baadhi ya watu walisema, oh, sasa mradi utasuasua. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, toka umekamata nchi, spidi ya mradi huu imekuwa kubwa kuliko siku za nyuma. Sisi watu wa Arusha tunakushukuru sana. Tunamshukuru sana Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso. Tunakushukuru pia Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi nzuri mnayofanya kumsaidia rais wetu kuhakikisha kwamba nchi inakwenda mbele. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema maneno hayo ya shukrani, kwa sababu mambo uliyofanya ni mengi Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna mgogoro mkubwa sana kule kata ya Olmot, kati ya kiwanda cha A to Z na wananchi, lakini kiwanda kile kimeajiri watu zaidi ya 8,000. Mheshimiwa Rais, umetupatia fedha kama bilioni 4 kwa ajili ya kujenga mtaro wa maji taka ili changamoto kati ya kiwanda na wananchi iondoke na kiwanda kiendelee. Mheshimiwa Rais, ya mambo ni makubwa sana sana sana. Tunakushukuru kutoka kwenye sakafu ya moyo wetu. Mama Samia oye! Mama Samia tano tena. Wangapi mnasema kazi iendelee? Mama, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kwa mradi wa TACTIC.
mradi ambao unakwenda kuondoa changamoto kubwa jiji la Arusha. Mradi huu Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako unakwenda kutujengea stendi kubwa ya kisasa jiji la Arusha, inakwenda kujenga barabara ya Engo Sheraton kata ya Sinoni, inakwenda kujenga barabara ya Kibo mpaka bypass na Kibo mpaka Olasiti, lakini pia inakwenda kukarabati na soko la Kilombero, soko ambalo halijakarabatiwa kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, sisi kazi yetu ni kukuombea, kwa sababu kazi unaifanya ni kazi kubwa sana, na kwa sababu umekuja kwa kudra, na sisi 2025 tunakwenda kuendeleza kudra hiyo mpaka 2030. Mheshimiwa Rais, sehemu yangu ya pili ni maombi. Mheshimiwa Rais, wewe ni rais wetu, ni kiongozi wetu, ni mama yetu. Mimi kupata nafasi, mtu mnyonge kama mimi, kuzungumza mbele yako shida za watu ni upendeleo wa hali ya juu sana. Kwa Mheshimiwa Rais, nitaomba haya nitakayoyasema utusaidie. Mengine ni maombi magumu, lakini tusaidie. Ombi la kwanza, Mheshimiwa Rais, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara kwa historia ni mkoa mmoja. Tumekuwa tunanufaika sana na madini ya Tanzanite. Na kupitia maelekezo yenu Mheshimiwa Rais, tulianzisha masoko ya madini hapa Arusha na maeneo mengine. Tumeona sasa hivi kuna mawazo ambayo yametolewa kwamba madini yawe Mererani peke yake. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, niko chini ya miguu yako. Tunaomba fursa ile na watu wa Arusha pia tuipate. Tunao mabloka pale kama 3,000 toka tangazo limetoka, sasa hivi hawana kazi, hawapati madini, na mwisho wa siku inawasababishia kuichukia serikali yao. Kwa sababu wewe ni mama, ni imani yangu Mheshimiwa Rais utatoa maelekezo ili wahusika wakae wapitie upya, ili madini yetu tuyalinde ya Tanzanite, mtu yeyote asitoroshe, sheria ziwekwe, yatoke pale kwa mujibu wa sheria, lakini na sisi pia watu wa Arusha tunufaike nayo. Mheshimiwa Rais, hilo ni ombi langu la kwanza. Ombi langu la pili, Mheshimiwa Rais, ni kwenye utalii. Mheshimiwa Rais, wewe ni msikivu. Tulipojenga hoja kwamba wakati wa ukoloni tumeathirika sana, wenzetu wa maliasili na utalii walikuja na kodi wanaita land based rent. Ile kodi ilisikitikiwa sana na watu wa utalii. Mheshimiwa Rais, mara baada ya kufanya kikao pale Ikulu na wafanyabiashara na watu wa utalii, ulitoa maelekezo kwamba wizara ikae pamoja na wadau na ile kodi uiangaliwe. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana Wizara ya Maliasili wameisitisha mpaka mwezi Novemba, kwa sababu hawa Mheshimiwa Rais pia wanalipa concession. Nilikuwa naomba jambo hili lingesitishwa kwa mwaka mzima na wizara ikae na wadau kupitia maelekezo yako ili tuangalie namna nzuri zaidi ya kuhangaika na jambo hili. Mheshimiwa Rais, ombi letu jingine, watu wa Arusha tunaomba Mheshimiwa Rais, tuna mgogoro mkubwa sana. Tumekuona Mheshimiwa Rais kazi kubwa uliyoifanya kuangalia maslahi ya watu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wana mgogoro na hifadhi. Umeangalia maslahi ya hifadhi, umeangalia pia na maslahi ya wananchi. Sisi Arusha tuna mgogoro mkubwa sana kata ya Moshono, kati ya jeshi la wananchi pamoja na wananchi wa eneo hilo. Tunakuomba Mheshimiwa Rais ili jambo ingilie kati, ili eneo ambalo wananchi wapo na wamejenga kwa muda mrefu waliruhusiwe kuendelea na jeshi letu pia liendelee kubaki, lakini jeshi limepewa eneo jingine kubwa zaidi la hekta 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba na hilo pia utusaidie kuliangalia. Mheshimiwa Rais, tunaomba pia utusaidie ujenzi wa stendi yetu ya jiji la Arusha. Ili jiji ni kubwa lakini halinda stendi. Najua kupitia wewe tutapata hiyo stendi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana toka umeingia madarakani. Tumeona sasa hivi mikutano imeanza kuja Arusha. Zamani mikutano ilikuwa haipo. Mikutano inatusaidia. Mtu akija kwenye mkutano atakwenda kulala kwenye hoteli, hoteli itapata, atakwenda kununua kitu, itasaidia kuongeza mzunguko. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaomba mikutano iendelee ili Arusha yetu iweze kuneemeka. Kwangu la mwisho kabisa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi leo nataka nikwambie ukweli. Wamachinga wa jiji la Arusha hawana pingamizi na maelekezo yako ya kusema kwamba wapangwe, lakini maoni yao wanataka maelekezo uliyoyatoa yazingatiwe, kwa sababu Mheshimiwa Rais umesema watu wasinyanyaswe, wasiharibiwe vitu vyao, wasifanywe vurugu, wapelekwe maeneo ambayo kuna riziki na wala wasipelekwe maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie nikiwa ni mwananchi na mbunge wa jimbo hili, nitashirikiana na mamlaka zote kuhakikisha kwamba wamachinga hawa wanapatiwa maeneo yenye riziki na mwisho wa siku waende wakafanye shughuli zao ili mambo yaweze kuwa vizuri zaidi. Yako maeneo tunayaomba sambamba na hilo. Tunalo eneo la kiwanda namba 68 Ambayo liko pale Kilombero. Na kama utakumbuka Mheshimiwa Rais, wakati ukiwa makamu wa rais ufanya ziara ya viwandani, tulikueleza changamoto ya eneo la Kilombero na eneo la hospitali ya wilaya. Ukatoa maelekezo kwamba tuyafanyie kazi haya maeneo yaliyopewa watu binafsi ili yaweze kurudi na kuwa maeneo ya serikali. Na leo Mheshimiwa Rais, maeneo haya yamesharudi, sasa hivi ni maeneo ya serikali na yanamilikiwa na TBA.
Mheshimiwa Gambo, asante sana Mheshimiwa Gambo.
Tunachokuomba sisi Mheshimiwa Rais, uhamishe tu umiliki kutoka TBA uje jiji la Arusha ili tuweze kuwapanga vizuri wamachinga hawa. Lakini pia tunaomba na maeneo pia mengine ambayo yako chini ya TBA, maeneo ya Soweto na Kaloleni, na yenyewe pia kwa sababu yapo katikati ya mji na watu wa jiji la Arusha watafurahi wamachinga kwenda hapo. Tupatiwe hayo maeneo ili zoezi la kuwapanga wamachinga liende vizuri. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Mama Samia tano tena. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana sana, tunakupenda sana. Mimi ni mwanao na nitaendelea kusimama na wewe mpaka mwisho wa uhai wangu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Mrisho Gambo. Mheshimiwa.